Wazazi hapa wanasema si mimi huwa nimekuwa, hata wengine wanasema mimi nilizaa mtoto, hawa watoto nimewazalia kanisani. Hatujawahi kuona wewe umezalia hapa kanisani. Kuanzia siku gani ulizalia hawa watoto hapa kanisani? Wengine wanasema mimi sijui hawa watoto wanakuaje na nimewazalia kanisani. Ukazalia watoto kanisani wewe, mbona hatukuona? Mbona hatukuona tulete napkin yetu tulizaa mtoto hapa kanisani? Sasa wengine wana translate kuchukua watoto na kwenda nao kanisani ndio kuwafundisha neno la Mungu. Ni wanawake wangapi hata sasa hivi nikiwauliza wangapi wako na Biblia? Inua wanawake wote, inua Biblia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mnajaribu sana, lakini kuna mahali mtaanguka mtihani. Haya, inua miongozo yenu. Ile inaitwa lesoni maarufu, miongozo yenu ya kufundisha Biblia. Inua zote yote juu. Inua. Unaona wamepungua. Kama mama unafaa ufundishe mtoto wako, inafaa wewe utafute elimu zaidi hata kuliko mume wako, kwa sababu una mtoto muda mrefu. Na ninaona wazazi wengi ambao ninaona kwa Biblia, wale ambao wanawekwa in the limelight sio wanaume. Sio wanaume. Ninaona wanaume tu wachache, ninaona kama Ayubu ambaye anaamuka asubuhi na mapema, lakini wengi ninaona Hana in the forefront. Ninaona mamake Musa in the forefront. Unaona? Kama mwanamke hajafahamu namna ya kulea mtoto wake namna ya Kristo, basi hata baba hatafaulu sana. Nakwambia hata baba hatafaulu sana. Na wale ambao wako na kimbelembele ya kununua Biblia na malesoni ni wanaume na hawafundishi watoto. Na wanawake huwa wanaonekana tu ni wakupendeza tu kanisani. Ukisema robo imeisha, nunua lesoni. Yaani anaona lesoni ni ya mwalimu wa darasa. Yeye huwa anakuja na kaa kama mkebe kwa hiyo darasa miaka nenda rudi. Alafu pia anasikiliza anaenda. Inafaa watoto wetu wasikulie tu kanisani. They also ought, they should grow in Christ. You can grow in the church, but you fail to grow in Christ. Watoto hawa wanaweza wakakulia Pathfinder, wakakulia wakaenda makampuri, wakamfanya madrills yote, wakamaliza, wakamachi zote za kupiga tik, zote wanazijua, lakini wakawa hawajakuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndio sababu Petro wa pili 3 fungu la 18 inasema, bali mkue kwa neema na katika elimu ya kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Lakini mkue, vijana, mkue katika neema. Unajua kukua neema, kuna neema nyingi tu, aina nyingi ya neema. Sina muda wa kuzungumzia aina nyingi ya neema. Unajua kuna neema ya ukarimu, kuna neema ya kutambua neno la Mungu na kulifahamu neno la Mungu. Neema ni nyingi. Neema ya kukua katika Kristo. Kuna neema, anasema neema ya neema, mkue katika neema na kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna aina zaidi ya 10 ya neema. Leo hii sizungumzii neema. Wengi wetu tunajua neema ni moja tu. Neema ni moja tu. Hata kupambanua neno ni neema. Na kila neema hizo zote huwezi kupewa kama hujaomba. Kuna vijana wengi ambao wamepandwa kwenye kitalu ya dunia. Wanajua wachezaji wote wa Arsenal na Manchester United kwa majina, lakini hawajui majina ya wanafunzi wa Yesu. Vijana ambao wamejengwa kwenye Sana, wana simu zingine kubwa tu sana, kubwa, na wamezama kwenye pornography, picha mbaya. Vijana wengine katika Biblia kama Samsoni ambao walipandwa kwenye kitalu kizuri, lakini wao wenyewe wakaamua kuwa na mwelekeo mubaya kitalu. Vijana wengine wamezama katika betting na gambling. Wanajaribu kutumia mbao ili wapate mamili. Sijui kama mnaelewa hiyo lugha vijana. Unajaribu unatumia mbao ili upate nini? Mamili, mbao. Kuna mwanaume amekaa mahali fulani ana control akili yako kwa sababu wewe ni mzembe. You don't believe in the theology of work. Hauamini katika kazi kama njia ambayo Mungu ameiweka ili tubarikiwe. Wewe unaendelea kufanya gambling, kubahatisha, kufanya bahati nasibu. Na utasikia mtu mmoja peke yake alipata Nairobi milioni 20, na ni wangapi hawakupata? Na wewe ukiona message yoyote ambayo unadaiwa na Safaricom, unafungua unafikiria kwamba umeshinda, kumbe unadaiwa. Vijana wengi wanaendelea kukua weledi katika mambo ya dunia, weledi tena sana, weledi. Ukipata watu wengi they are growing in amusement, in amusement. Kwa vile vitu ambavyo vinafurahisha dunia hii ya sasa. Wengi wanafurahishwa na mipira, soka. Hata sio vijana peke yake. Unaweza kupata wanaume ambao wanazeekea kanisani lakini bado ni fani wa mpira. Fani. Sababu huwezi kutumikia mabwana wawili. Gideon alikuwa ananiambia enda Google kitu kinaitwa Baphomet, ndio utagundua wachezaji wengine wanaitwa goat, wanaitwa mbuzi. Mbuzi. Lesoni ile nyingine mlikuwa mnasoma masuala ya mbuzi wa Azazeli. Sasa jiongezee. Unafuatilia vitu ambavyo vimetekwa na nguvu za kiiluminati, mpira. Eti wewe bado uko pale. You are not growing in Christ. Wewe uko kwa kitalu ya dunia na and you are growing there. Unakuja kanisani but you are not growing in Jesus. Na if you are not growing in Jesus, tutatekwa. Tutatekwa. Kuna vijana hapa hawako kwenye kitalu kizuri kwa sababu baba walienda kuwatch mipira. Wanaangalia ile mipira soka, nani ndio anashinda na nini, na wanakesha pale usiku mzima. Wakiambiwa waje kukesha kanisani hawawezi wakaja kwa sababu wanaogopa majambazi. Did you know that wale ambao ni mashabiki wa mpira wako demon possessed? Nitakushangaza sana. Wako demon possessed. Kwa sababu under normal circumstances utatembea saa 7 ya usiku. Si unaogopa? Lakini wakati wa mpira hauogopi jambazi na wala cha mchawi, unaenda nyumbani. Hiyo ni nini? Is it being normal? Wewe uniambie, is it being normal? Utakumbuka kwamba wewe ni msabato, utakimbia utoke hapa na hapo. Mtu akienda kupata umeketi unaangalia hivi mpira, hata kwa choo huwezi kwenda. Lakini hapa Samo nikipitisha kidogo, anasema siku hizi wanahubiri sana, hata hiyo kanisa inanipo. Kwa sababu umetekwa na vitu vinaitwa amusement. Lakini tunaalikwa ili tukue katika neema na katika elimu ya kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio sababu Daudi anaandika kwa kitabu cha Zaburi 119 fungu la 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Vijana wangapi wako hapa ambao Wako na mafungu, wameweka neno la Mungu moyoni. Wanaweza wakakuimbia nyimbo zile za dunia, Bongo Flava. Wanaweza wakakuimbia Bongo Flava, unafikiria yeye ndiye alitunga hizo nyimbo with terrible exactness, lakini ukimwambia basi duplicate mafungu, recite mafungu. Kijana wa Kiyahudi alihitajika aweke Torah nzima wapi? Kwenye akili. Na ile Torah ndio ilikuwa inafanyika ulinzi wakati wa majaribu. Kama haujaweka neno la Mungu moyoni, ni rahisi sana. Kuna NGO zimekuja, NGO za zina dish pesa kama njugu, zina dish pesa kama njugu. Na wewe unajaribu kufanya biashara, unaona haishiki, hata kilimo chenyewe pia haujui. Hey, kijana na unapenda kutembea tu, umeweka mikono kijana kwa mfuko tu. Tunasema unaenda wapi? Mtu akikutana na wewe eti naenda hapa hivi. Umekuwa kama shetani ambaye anatembea mjini na bila mission yoyote. Sasa kuna NGO zimekuja. Kwa information, kama haujui kwamba vijana wetu hatuko salama wakati huu tunaoishi, hatuko salama than any other time. Wakati mwingine when we were growing tuliachiliwa tu huru hivi, lakini sasa hivi it is no longer business as usual. Pesa zimepampiwa kwenye mashule, pesa zimepampiwa kwenye vyama. Sasa pale wanakuambia wewe kijana, waambia wewe ukikubali masuala ya ndoa ya jinsia moja ambayo yaliandikwa kwa Warumi 1 fungu la 26 kwamba mnamo nyakati za mwisho wanaume kwa wanawake watabadilisha matumizi ya mwili, wanaume waoe wanaume na wanawake waoe wanawake. Siku hizi vijana unaona wanaweka hereni na wajui kwamba kuweka hereni maana yake ni nini. Kuweka hereni maana yake ni nini? Unaona vijana siku hizi wanasuka mitindo mingine ya ajabu ajabu na hawajui maana yake ni nini. Siku hizi vijana wanavaa nguo ambazo zimechanika na hawajui maana yake ni nini. Nguo za mifumo ya kishetani shetani, na wakati mwingine wanazivaa mjini, wametulia, wametulia. Na mahali dunia inaelekea, lazima vijana wetu waweke kwenye kitalu cha Mungu ambacho kiko imara. Wazazi tumeitwa ili tutekeleze majukumu yetu kikamilifu kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tunaona vijana wengine ambao waliwekwa kwenye kitalu kizuri, Shadrach, Meshach na Abednego. Vijana hawa ambao wanapatikana kwa kitabu cha Danieli, Danieli 3. Vijana ambao walikuwa imara, vijana ambao walikuwa firm, grounded in the word of God, unshakable, ambao wasingetikisika. Vijana wangapi leo ambao wanaweza wakasimama wakahesabika wakati wanahitajika wafanye mitihani siku ya Sabato, waseme kwamba sisi hatuwezi. Vijana wangapi wanaweza kusimama kama Yusufu wakati majaribu yanawakabili? Vijana wangapi ama wataona kama ni opportunity imewaangukia, wamepata sugar mami ambaye ako na hela, ana dishi kama njugu. Vijana wangapi watasimama waseme sisi hatuwezi tukamkosea Mungu. We are here unchangeable. We are here unshakable. Kwa sababu ya Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego.
3:15 na 16 wanaambia Nebukadneza, hata usisumbuke. Yaani unaweza kufikiri vijana hao wana kiburi. Kwanza ni wafungwa. Wafungwa walichukuliwa mateka kutoka Israeli na wanakuja kuonyesha mfalme kiburi. Mfalme ameagiza watu wote wa ufalme wake, watu wenye vyeo, santuri zimepigwa. Vijana wangapi? Wakati ambapo mila zinawahitaji wapigie magoti mila, hususan kama hii ambayo iko hapa ya tohara tohara hii ya kishetani shetani. Wangapi ambao wanaweza kusema hata kama wazazi wanasema kwamba lazima utaenda tohara, na kijana aseme kwamba mimi mvua inyeshe isinyeshe siwezi kwenda. Vijana hawa wamejaribiwa, lakini wamesimama kwa sababu ya kitu kimoja. Character of God was ingrained in their lives. Tabia ya Mungu ilikuwa imechorwa ndani ya maisha yao, na badala ya kukabili kitalu. Usisahau mahali tulipotoka kwamba na watoto wetu watakuwa kama wana wetu watakuwa kama miche, watakuwa kama miche waliokuwa ujanani, na binti zetu kama nguzo za pembeni zilizo nakishwa kwa kupamba hekalu. Ellen White anasema maneno haya kwa kitabu Messages to Young People page 421. Anasema maneno haya, wale ambao mnaniangalia na macho ya huruma, muda si mrefu nitakuwa ninafunga. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nasema hivi, Ellen White anasema maneno haya, it is the privilege of the young as they grow in Jesus to grow in spiritual grace and knowledge. You need to grow in spiritual grace and knowledge. Na wanapoendelea kukua hivyo, lazima wazazi wawepo wakielekeza. Na vijana, msiseme kwamba sisi ni Gen Z. Gen Z, eti tunajua kitu ambacho tunafanya. For your information, lazima ukubali uongozwe. Wewe hata kama ni Gen Z, hakuna kitu ambacho unajua na Gen Z wako, lakini ukikubali uongozwe na Mungu na wazazi wako, I'm telling you, your future will be great. Ambia unategemea technology na kupiga kifua eti uko na kaakili kwa kichwa chako. I'm telling you, utapotea vibaya sana. Nilikuwa nazungumza na watoto wangu, nikawaambia watoto, Bwana Yesu asifiwe. Wana Pathfinder, Bwana Yesu asifiwe. Ambassadors, Bwana Yesu asifiwe. Keti vizuri mwenyekiti, alafu unipungie mkono. Yes. Nilikuwa naambia watoto wangu hapo, naelekea kumaliza, nikaambia watoto wangu, watoto wangu, once upon a time you are just an idea. You never existed. I talked to your mother. Hello? Hello? Kuna wakati haukuwepo. Haukuwepo. Nikazungumza na mama yako. Alafu unajua neno lina nguvu. Alafu baadaye mkapatikana. Hello? Kwa hivyo mimi ni mzazi. Nipe nafasi yangu ya kuwa mzazi. Usitake kuplay hii role. Na nitakuwa ninakuhusisha wewe kama mtoto kwa masuala ya kifamilia, lakini usiniamulie.
Niamulie na watoto kweli wakasikia. Nilianza kuzungumza na wao wakiwa wachanga. Mwingine nikamwambia hata ukipata marks 500 juu ya 500, because mimi ndio ninajua, nimesoma vitabu vya parenting, ninajua mtoto anahitaji nini. Mtoto hajui kitu anataka. Unajua siku hizi tumefika mahali ambapo wazazi wanaabudu watoto. They never show them direction kwamba ndio hii. Nikamwambia ukipata marks 500 out of 500 hautaenda hiyo shule unataka. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangapi mtoto anakuja na calling letter anamwambia ile shule nimeitwa ndio nimeenda. Not in my house. Ile shule ambayo mimi ninataka, ninajua shule zimekuwa milango mikubwa ya jehanamu. Siwezi kukupeleka shule hata A. Nikaambia mtoto hivi, nikamwambia yes, nataka upite upate A, lakini upate A ambayo iko na Mungu. Sitaki upite na A alafu upate na A ambayo ni ya kishetani. Tumeelewana? Alipofika amefanya darasa la 8 na amepita kabisa kwa national school. Barua imekuja. Hata hakusumbuka kuniambia eti ninaenda hiyo shule nyingine ya public. Nipeleke mtoto wangu mahali anasoma siku ya Sabato, alafu niendelee kusimama hapa ninahubiri eti nakaza mwendo kwenda mbinguni. Mbingu gani? Mbingu gani? Na huku usisahau Martin Luther was quoted by the pen of inspiration. Akasema, wazazi ninawashauri, do not place your children in schools where the word of God does not reign supreme. Na akasema ninaogopa kwamba taasisi nyingi zitakuwa milango mikubwa ya jehanamu kama hatutazingatia kulipatasi neno la Mungu na kulichora mioyoni mwa vijana. Akasema ninaogopa shule nyingi zitakuwa milango mikubwa ya jehanamu. Milango mikubwa. Yaani tulikuwa mkutano mwingine wa elimu Ijumaa hadi Alhamisi hapa hapa Kehancha, wakawa wanatuambia vile watu watatengeneza madirisha, ile safety measures zinafaa kuchukuliwa. Wakazungumza mambo mengi, wakazungumza vile vigezo vingi.